Kwa jina naitwa Wilhard Shishikaye, nafanya kazi na asasi ya Nipe Fagio kama afisa uhamasishaji. Leo nataka tujifunze kuhusiana na kitu kinachoitwa WABA, kwa kirefu ni Waste Audit na Brand Audit. Nikianza na Waste Audit. Waste Audit ni kitendo cha kuzitambua taka kwa aina yake na kuziweka katika kundi lake. Lakini ndani yake lazima tupate idadi ya zile taka kulingana na sample ya viroba ambavyo imechukuliwa. Na brand audit ni kitendo cha kuzitambua aina za brand zinazozalishwa na viwanda tofauti tofauti, aidha vya ndani na vya nje. Kwa hiyo tunafanya haya yote kama taasisi ya Nipe Fagio. Lengo kubwa ni kuangalia namna ambavyo tunaweza tukafanya kazi na wale wazalishaji wa bidhaa tofauti tofauti ambazo baadaye zinakuwa ni uchafu. Lakini pia tunataka kuionyesha serikali kwamba bado kuna umuhimu wa kuangalia sera nzuri kabisa za kuweza kuhamasisha namna ya kudhibiti hizi taka ngumu, lakini pia kuweza kuangalia namna ambavyo hawa wazalishaji wa hizi bidhaa wanaweza kuhusika moja kwa moja katika udhibiti wa hizi taka ambazo wanazizalisha. Kufanya sasa waste audit na brand audit, tunaweza tukaona mfano wake hapa. Kitu cha kwanza cha kuzingatia, lazima uchukue 10% ya taka ambazo umezikusanya. Kwa hiyo kama una mifuko 100 lazima uchukue mifuko 10. Kama una mifuko 10 unachukua mfuko ngapi? Sasa karibu niweze kuonyesha namna ambavyo tunafanya waste audit. Kwa mfano hapa mimi nishachukua sample yangu ya 10% ya mifuko ambayo nimekusanya na uchafu au taka zinaonekana kama hivi. Kwa cha msingi hapa unapofanya waste audit lazima uziweke taka kwenye makundi aina moja. Kwa mfano, karatasi hizi hapo unaziweka sehemu yake, chupa hizi utaziweka sehemu yake, chupa za glass kama hizi unaziweka sehemu yake, aina ya taka kama hii utaiweka sehemu yake, keni kama hizi sehemu yake, boxi sehemu yake, Tetra Pak sehemu yake. Sasa bidhaa kama hizi zinaendana na hizi. Mifuko ya nailoni hii hapa sehemu yake, mifuko hii ya nailoni lakini ambayo ni thick unaiweka sehemu yake, yani woven bags unaweka sehemu yake, hii sehemu yake, hii hapa sehemu yake, sehemu yake. Sasa ukishamaliza hivi, kinachofanya sasa inabidi uanze kucount, uanze kuhesabu hizi ziko ngapi, karatasi ziko ngapi, unaandika sehemu yake. Hizi chupa za glasi ziko ngapi, unaandika sehemu yake. Hizi chupa za plastiki za aina hii ziko ngapi, unarekodi sehemu yake. Keni ziko ngapi. Kwa hiyo utafanya kwa taka zote zile ambazo unazo na kuzirekodi. Kitendo hicho cha kuainisha aina ya taka kulingana na makundi yake na kurekodi ziko ngapi, hicho kinaitwa waste audit. Sasa namna ya kufanya WABA nayo ni kama ifuatavyo. Cha kwanza lazima uzingatie pia, tunachukua takwimu ile ile ambayo inatokana na 10% ya taka ambazo umezifanyia ile waste audit pia. Sasa kinachofanyika ni kwamba kwenye brand audit ni kwamba lazima uanze kuweka brands zinazofanana pia sehemu yake. Kwa mfano brands zote labda za Uhai unaweka sehemu yake, brands zote za Coca-Cola unaweka sehemu yake, brands zote za Twist unaweka sehemu yake. Kwa kila aina ya brand unaweka katika makundi tofauti tofauti, ili ikusaidie baadaye kuweza kuhesabu labda brands za Uhai ziko ngapi, brands za Coca-Cola ziko ngapi, brands za Twist ziko ngapi, brands za Long Life Milk ziko ngapi, na kuna mahali sehemu yake kuna shiti maalum ya kuweza kurekodi taarifa hizo. Sasa ukisha maliza hivyo na kutambua aina ya mzalishaji wa brands ambao unakuwa umeitambua, tayari inakurahisishia wewe kuwa na uhalali wa kuweza kupata zile takwimu za brands Au za brand ambazo zimejitokeza mara kwa mara katika maeneo tofauti tofauti ambapo tunakuwa tunafanya usafi. Asante.